Tunawatia tena kwa kuwahakikishia ulinzi wao. Na yatakuwa maandamano very sponsored. Tutatumia gari, kutakuwa na maji ya kunywa safi, tutalipa maji ya kunywa kwa waandamanaji, tutawalipia, sijui kama nyumbani huko ipo kama protein bars, ni kama biskuti za kuwapa watu nguvu ya sina uhakika kama nyumbani zipo, lakini watu wa nyumbani mtatusaidia. So tutatoa maji, tutatoa ile vyakula vidogo vidogo, tutakuwa na tishu, vile vitu vya kuwawezesha watu kufanya ile maandamano. Tutafanya mabango, ikiwezekana hata fulana tutatoa. So kwa upande wangu niko tayari kutoa mchango mkubwa sana juu ya hili jambo, mpaka mchango wa kifedha, kwa sababu najua gharama ya maji si kubwa, gharama ya kununua biskuti si kubwa, gharama ya kufanya mabango, haya mambo yote hayana gharama kubwa. Naweza nikatoa mchango mwingi ikiwa inahitajika, na wengine zaidi wakafanya. Kuhusu suala la kushare hili idea, kuliuza hili wazo, mimi binafsi nipo tayari kuongea na platforms nyingine ambazo mnaziamini, lakini mimi ndugu yenu sio maarufu na sijawahi kuwa kwenye mambo ya live ya TikTok. Nimeingia baada ya kupata machungu tu hii tarehe 28 na 29. Sijuani na watu sana. Kwa hiyo kama mtakuwa mnawajua wahusika na watakuwa tayari tufanye mazungumzo, bila shaka mimi niko tayari kufanya hayo mazungumzo. So nahisi nimejibu vizuri. Kwa hiyo kama host atakuruhusu kuongea, okay, tupo hapa kusikiliza, ama kama kuna swala nyingine tunaweza tukajibu. Asanteni.
Okay. Okay, safi sana. Safi sana. Maisha, unaweza ukamalizia alafu tumwachie wewe. Maisha.
Naona mtandao wangu unasumbua. Ngoja nitoke afu nirudi tena.
Okay. Okay, basi nani unit, una uwezo wa kujibu ulivyokuwa unataka kujibu, tukapata mawazo mbadala na ukachangia. Sababu mimi niliona kama unachangia. Dakika 5 nitakuachia kwa sababu una mambo mengi unaonekana.
Okay, nashukuru na mi niseme tu tuko pamoja sana, ila mi kuna vitu ambavyo nataka nivichangie kwamba kuna kitu lazima tulearn kwa kilichotokea kwa leo. Hata tukisema tufanye for peace, tufanye maandamano ya amani, hakuna mtu ambaye atakuwa tayari kuturuhusu sisi tufanye maandamano ya amani. Cha msingi ambacho mimi nilikuwa na insist kwamba let's organize together kwa mikoa mikubwa iliyo happen kama tulivyoona Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, Mwanza, Arusha. Si tuko pamoja? Kahama the same.
Na Mbeya.
Umenielewa? Na Mbeya, yes, to organize. Vile vile ilivyoanza ije ianze for second times, ambapo kama wao walivyotegemea supplies, lakini this time it's better tukawa na nyenzo za kuweza kujiprotect, kwa sababu hivi ni vita. Nakumbuka mnaweza mkaenda vitani wanajeshi 60 mkarudi wanajeshi 15 au 10. What's happened? Lazima wengine wapoteze uhai, lazima wengine waumie. Hivyo hata siku moja kwa Tanzania yetu na picha ambayo tumeiona waliotuonyesha, hamna atakayekuwa tayari sisi kutupa peace, japo hata tufanye movement barabarani tuseme kwamba tunafanya maandamano ya amani. Tanzania hakuna hicho kitu. Lazima let's make it supplies it again. Lazima ki happen, waone kabisa watu wako serious, watakubali kukaa na sisi chini, wakubali kukaa na sisi chini tuzungumze for peace or whatever, mpaka waone impact ime happen. Lakini leo mnaona wenyewe kilichotokea, sawa. Alafu leo kuna baadhi ya viongozi wanatoka kwenye media, sawa, wanasupport kilichofanya. Hamna kiongozi hata mmoja even aliyotoa pole, aliyotoa yani chochote. Zaidi zaidi tumeonekana sisi na maneno ya ajabu pia tumezungumzishwa. Kwa hichi kitu kama kitaenda ku happen, na nina imani kinaenda ku happen for second times, lakini tusitegemee hata siku moja twende yetu kwa amani. Kumbukeni guys, they shooting on us. Tuliandamana hatuna silaha za moto, tuliandamana hatuna mabomu.
Sawa, lakini they shooting nuts. Guys, watu wanatufuata mpaka street, wanakuja kutushoot. So it's better na sisi tutafute vitu ambavyo tunaweza tukawa surprise. Hivi ni vita vimeanza, let's proceed until tunapata ushindi. Mimi wazo langu lilikuwa ni hili.
Hey, mjambo jamaa.
Okay. Ehe, hapa baba umekuja kwenye live ya mzee wa Nyundo. Hey, system zile zile kama zile za kule kwenye safari. System ni zile zile. Ukija unalopoka ni nyundo. Hapa mimi sitakagi masiara. Hii live ni ya nyundo.
Sawa mzee.
Wewe tulia kwanza.
Mi naitwa Smart.
Wewe umeona, tulia au nikutandike nyundo hapo. Anyway, subiri kwanza
Okay, thank you.
Kaka Sama,
bado tu. Naam.
nilikuwa nataka niongee kitu kimoja. Unity Blaza, haya yote uliyosema tumesha
Labda usubiri kwanza kwa sababu usubiri kwanza kwa sababu nataka kusherehesha. Kuna mmoja kamaliza kuongea swala aliloliongea.
Alafu huyu Uncle Sama user hajafunga mic yake muda mrefu. User, mute your mic.
Kwanza
User.
huyo user mpige nyundo. Mimi sitakagi watu wa hivyo. Nimeenda kumkagua kagua ni kama haeleweki. Shamkagua kagua, hebu mtoe tu bwana.
Sio mwenzetu, mshushe.
Mtandike nyundo kabisa, atanitafuta baadaye ili tujue kama ni mtu mzuri au mbaya. Wao wanaokujaga kimya kimya hivi. Weka hata kasungura basi, hata tukiona kasungura, yule sungura amekuja, lakini mnaokujaga makavukavu hivi nyie waga mimi siwaamini. Weka hata kapicha kokote.
Mbloki huku kwangu inakataa, mbloki huko.
Weka hata picha yoyote.
Mshushe huko, huku kwangu inakataa.
Maana hao wanaokuja hivi waga ni wale wanaotengeneza akaunti za haraka haraka ili aje afanye maujinga ujinga hapa. Ukimwona mtu hajaweka weka hata picha yoyote, ni kama katengeneza kitu tu cha haraka haraka. Mimi hata siwaelewa, shamlima nyundo. Nilikuwa nimesikiliza maongezi ya Unity. Maongezi ya Unity ni kama vile alikuwa ajaja mapema, ni kama kachelewa kwenye mjadala. Unity ni kama umechelewa kwenye mjadala, lakini kwa sababu Nabila amesema achoki kurudia, tutamkabidhi Nabili, atarudia baadaye. Ameandaa vipi haya maandamano na amea protect vipi ili tusiuliwe. Nadhani kaelezea vizuri, wadau wote hapo chini mmeelewa, kwa sababu bwana Unity anaonekana kama alichelewa au kama alikuwepo labda hajaelewa namna gani itakuwa. Kwani bwana Nabili atakuelezea, lakini bwana Nabili subiri kwanza. Kuna watu hapo wamekuja wapya wapya, labda kama wana jamani, kama ni kuchangia, yani ni dakika labda mbili mbili tu, kwa sababu tuna mjadala fulani. Nani naweza nika smart ongea.
Okay. Okay, mi naitwa Smartazel kutoka Kenya.
Okay, karibu.
Mwanzo kama kuna askari mwenye ako kwa hii live nasema fuck you kabisa, meua wenzetu huko Tanzania. Kitu cha pili nataka tufanye hivi. Sisi hapa tulikuwa tunatengeneza posta kama ni siku ya maandamano tuna posta, tuna post kama ni kwa hii live kwa TikTok. Alafu sasa watu wanakaa wakijua siku fulani kuna maandamano. Kitu kingine pale government wezi wakawapatia ruhusa hata siku moja, kwa hivyo hata hakuna haja ya kwenda kuomba juu hawatampa. Yangu ni hiyo tu, asanteni na poleni kabisa ndugu zetu.
Okay, hayo, okay, atajibu baadaye Nabil, hilo jibu alishalitoa. Basi nitakushusha. Kuna bwana Maisha yuko chini na kuna watu wengine wako chini hapo, ila mnaokuja sasa hivi labda mtasubiri Nabil akishajibu tutawapa nafasi. Baby, malizia dakika moja. Baby M, kabla sijamkabidhi baby. Alafu unforget, subiri nitakuachia naye.
Hamna shida blaza, ngoja kuna watu chini nadhani wanataka kupanda, ngoja niwapishe na wenyewe. Mimi niko chini hapa nimetulia kaka, siondoki.
Sawa, nakujua mzee wa machungu, nakujua sana. Baby, unaongea au turudi kwa mjibuji?
Mimi nasema watu tuungane, yani tuwe pamoja, kitu kimoja, kitu kimoja ndio chatakikana.
Ah, okay. Wewe unatoka Mombasa, unatoka.